Wasaidizi tutoke ulingoni, wasaidizi nje ya ulingo.
Vipi? Yuko tayari?
Ngoja tuone. Ni fight yake ya pili kwenye career yake kama bondia ngumi za kulipwa, na fight yake ya kwanza ambayo ni ya pekee ilikuwa dhidi ya Kaoneka na alipigwa kwa technical knockout ya raundi ya 4.
Na anakutana.
Kwa hiyo tuone ni kwa kiasi gani ameimprove kutokea kwenye pambano lake la mwisho ambalo alipigwa dhidi ya mpinzani yule yule ambaye ni Shabani Kaoneka.
Na kwa hiyo ni limit.
Ni rematch, yes.
Lakini class hapa pia kuna kitu kingine tunakiangalia. Somboko sijamuona, lakini Kaoneka namuona kwenye fight nyingi, yani kuonyesha kwamba utimamu wake kwenye ulingo unaweza ukawa na faida kuliko Kasim Somboko.
Ya kweli, kwa sababu Kaoneka ni mzoefu, ni mkongwe, ni bondia wa zamani ambao hajafanya nini. Kasim Somboko ndio kama hivyo, tuna fight yake ya pili tena narudi kwa mtu yule yule. Kwa hiyo mechi ilikuwa kina sijui kama kuna kitu ambacho kutoka akajifunza. Ngoja tuangalie mpaka raundi zinavyoenda, tukajifunza. Lakini na bado vile ana uoga fulani vile kwamba anapiga ngumi ya jiamini, anapiga ngumi huko anarudi nyuma. Oh.
Counter. Somboko anaonyesha kwamba pamoja na kutokuwa mzoefu lakini kuna kitu kakifanyia kazi. Je, ataweza kumaliza? Kaoneka mimi najuaga tatizo lake tu linakuaga pale kwenye upepo. Lakini kama ataweza kuzimudu hizo raundi, basi tunaweza tukawa tunaangalia kingine.
Ya.
Unaona tafutana.
Na Kaoneka leo jabu yake atoi sana. Nahisi kama anatafuta target tu amalize pambano.
Amalize.
Oh. Piga combination nzuri.
Tayari.
Ha.
Kama imemvuruga hivi. Kuna kumi moja imepigwa, Somboko kakutana nayo, jab nakubali.
Na Kaoneka angepiga fresh ingine na body punch angekuwa vizuri sana. Oh.
Naona anataka kutoa adhabu tu.
Hapa nzuri.
Na Kaoneka ana hasira kutoka kupoteza mechi yake juzi. Kwa hiyo anataka kurudisha kisasi.
Huko mashabiki wanasema kiboko ya Mandonga. Haya, bado. Body, body, body.
Hii nyama na kazi na mazoezi.
Hizi nazo unaweza kukutana na nyama kama za Tyson Fury. Kapiga mpaka utachoka.
Yeah.
Au
Anatafuta sana.
Oh, piga right nzuri.
Jale Mila.
Piga right nzuri sana. Bado Kaoneka na search na uoga na uona kabisa kwa Somboko.
Na Somboko akipiga ngumi anafumba kabisa macho kwamba yani Kaoneka anaenda vizuri, anatafuta target nzuri. Yani akulupuki, anamset vizuri. Akipiga combination zote zinanasa.
So far kwa kweli hapa shughuli tunaweza tusifike zile nne, lakini kotakota pia huwa zinatokea ukapata ushangao.
Oh.
Kaoneka.
Ana kile anachokifanya.
Mwisho wa raundi ya kwanza. Na chakula vinapatikana mo ndani.
Oi, kachoka.
Ni kujuze tu kwamba tuko nao pia TAA,
Naam, Aidan.
Yeah.
ambapo ina fursa ya kuwekeza na kutembelea vivutio vya utalii vinavyopatikana katika maeneo yanayosimamiwa na Kigoma Makuyuni Wildlife.
Utofauti gani umeuona wa pambano lile la kwanza na hili hapa kati ya Kaoneka na Somboko?
Nafikiri ni moja fight ambayo inafanana kwa maana ya kwamba fight iliyopita tulimshuhudia Alibaba akifanya kazi ya kumpiga Kalage mpinzani wake Kasim Somboko.
Seconds out of the ring, seconds out of the ring, tunakwenda round ya pili.
So sioni kama kuna tofauti kubwa sana kati ya bout iliyopita na bout hii. Somboko amekuwa akipigana kusurvive zaidi, sijaona akimuuliza maswali mengi Shabani Kaoneka ambaye amefanikiwa kumset muda mwingi Somboko kwenye kona na kujaribu kumpiga kuchambua mwili wake.
Mimi naona round imeisha hapa. Ibra.
Raundi haiwezi kutoboa.
Hii round eh?
Haitoboki.
Naona kama shughuli inakwisha hii.
Sababu naona Somboko kama anatafuta ngumi, ikimpata ngumi nzuri pale aseme mimi siendelee.
Kabisa.
Sababu Kaoneka naye angetafuta angechangamka kidogo.
Yeah.
Amchangamkie kidogo, lakini yani asimsubiri sana, mseti sana, kwa sababu Shabani Kaoneka naye naona kama anatafuta punch moja apige amalize pambano, lakini akienda hivyo inaweza ikamkosti yeye.
Kabisa. Ngumi inaweza ikanasa shughuli ikawa nyingine.
Sababu Somboko ukiangalia anapiga ngumi za uoga lakini zinakuwa zina power.